Naam, na bila shaka tutakuletea mengi zaidi katika taarifa zetu za baadaye. Wametajwa kuwa vijana wasio na kabila wala viongozi. Kizazi cha Gen-Z kimeungana sio kupinga tu mswada wa fedha, bali kuzungumzia changamoto zinazolikumba taifa. Kupitia kwa majukwaa ya mitandao ya kijamii, fedha zimechangishwa, maandamano yamepangwa, mipango ya mazishi imefanywa na wito wa msaada kutolewa. Chini ya mwezi mmoja tu, kizazi hiki kimeonyesha mshikamano na ustadi wa kipekee, namna anavyoarifu Ann Musungu.
Haya yote yalianza na maoni hapa na pale kuhusu mswada wa fedha kwenye mtandao wa kijamii. Kadri muda ulivyosonga, mjadala ulipata nguvu na ghafla maandamano dhidi ya mswada wa fedha yakaanza. Wakati wa maandamano, wengi walijeruhiwa na wito kutolewa kwenye mitandao kuwasaidia kwa njia yoyote. Kuonyesha mshikamano, maelfu walifurika kwenye hospitali ya Kenyatta kutoa damu kwa ajili ya waliojeruhiwa. Kwa ukumbusho wa wale 41 waliopoteza maisha yao, wanarika hawa walichanga fedha kwa ajili ya gharama za mazishi. Wengi wao hawakuchanga tu, bali walihudhuria mazishi ya wenzao wakionyesha huzuni yao ya pamoja kwenye maombelezi na mswada thabiti kwa waandamanaji walioaga. Na sasa baadhi ya madai yao yameanza kusikizwa na kushughulikiwa, mojawapo ikiwa kuondolewa kwa mswada wa fedha wa mwaka 2024.
I concede, and therefore I will not sign the 2024 Finance Bill.
Kizazi hiki cha Gen-Z kiliandaa ibada ya ukumbusho na tamasha kwa heshima ya wale waliofariki wakati wa maandamano. Matukio haya yalitumika kama kumbukumbu kwa walioaga na ukumbusho wa malengo na mshikamano unaoendelea wa harakati hizo. Wakiendelea kudai mabadiliko makubwa katika serikali, Gen-Z wamejionyesha kuwa sio tu wenye ujuzi bali pia wenye ujasiri. Kizazi hiki kinasimama imara kikitetea sio tu maslahi yao wenyewe bali pia maslahi muhimu yanayoathiri jamii. Ann Musungu, KTN News, Nairobi.
Naam, ukiyatafakari hayo tuingie madukani muda usio mrefu tuna